Baraka nyingine hii, Shekhe kutoka mkoa wa Simiyu, Sheikh Isa Kwezi, niko naye hapa na yeye niongee naye mawili matatu katika uzinduzi huu kwa siku ya hii leo.
Pamoja na shekhe wa wilaya ya Nyamagana, ndio anawaleta mashekhe wetu wa mikoa. Kwa hiyo inshallah wale mashekhe wa mikoa pale walipoandaliwa
Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
inshallah tutawapokea pale walipoandaliwa Makarata,
Pole na safari kutoka Simiyu mpaka mkoani Mwanza.
Asante, nashukuru Mungu, nashukuru sana.
pale walipoandaliwa mashekhe wa mikoa,
Asante.
Umepokeaje uzinduzi huu wa hija ambapo kitaifa kupitia BAKWATA ambapo rasmi kitaifa unafanyika hapa jijini Mwanza?
tunaomba pawe salama wasalimini.
Kwanza sisi tunatoa shukurani sana kwa viongozi wa makao makuu ambao wamependekeza jambo hili lifanyike katika jiji la Mwanza, lakini ni kama pia wametupendelea kanda ya Ziwa kwa kupewa tukio kama hili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwashukuru viongozi wetu wa makao makuu.
Haya, tunaomba hapo mashekhe wa mikoa wanakuja.
Jambo la pili ni namna jinsi jambo lenyewe
Tafadhali, huyo mnayemuona anakuja ni Shekhe Hamisi Mtuka, ni shekhe wa mkoa wa Pwani.
lilivyoitikiwa na watu. Watu kwa kweli kutoka katika kanda ya Ziwa nzima wameweza kuhudhuria kwa wingi sana, na mashehe wote wa kanda ya Ziwa wote wapo katika eneo hili.
Tafadhali tunakuomba usogee huku, na amefuatana na mwenyeji wake shekhe wa wilaya ya Nyamagana, shekhe wa wilaya ya Ilemela yuko hapo. Haya, shekhe mwingine anaingia hivi sasa, swala ala nabi, Shekhe Habibu Makusanya anaingia naye inshallah, shekhe wa Shinyanga amefuatana na shekhe wa wilaya ya Kwimba.
Ule mwitikio unaonyesha umuhimu wa jambo lenyewe. Lakini si hivyo tu, kama haitoshi, ni kwamba safari ya hija ni moja katika ibada muhimu katika dini yetu ya Kiislamu, ni nguzo katika nguzo za Kiislamu.
Haya, mwingine anaingia hivi sasa ni Shekhe Msabaha kutoka Mara. Karibu tafadhali wallahi, tafadhali, tafadhali. Haya, wamekaribia hapo.
Kwa hiyo ili Uislamu wako pia ukamilike, ni lazima utimize nguzo hii,
Haya, wako wamefuatana pamoja na Shekhe Ali.
Naam.
unakuwa umetimiza nguzo zote.
Huyu Shekhe Ali ni mtu mkubwa sana, shekhe wa wilaya kule Bukombe, kwa naibu waziri mkuu.
Kwa hiyo kule kusafiri kwenda hija ni jambo moja, lakini kwenda hija na BAKWATA ni jambo lingine.
Haya, tunaomba hapo itifaki ziendelee kukaa vizuri.
Kwa maana ya kwamba BAKWATA ndio chombo kikongwe ambacho kimeanza kusafirisha mahujaji kwa muda mrefu,
Tunaomba hapo itifaki ziendelee kukaa vizuri. Huko nyuma kuna nafasi, huko nyuma kuna
Naam.
miaka mingi.
nafasi, bado viongozi wetu wa kitaifa wanaendelea kuja huko.
Kwa hiyo kutokana na ukongwe wake, kutokana na uzoefu wake, ndio maana tunakuja kuzindua hapa ili watu waweze kwenda hija kwa kwenda na taasisi yetu ya Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA.
Haya, viongozi wetu wengine wa kitaifa wanaendelea kuja. Haya, inshallah wanakuja viongozi wa mkoa wallahi, wanakuja viongozi wetu, karibuni sana.
Naam, kutokana na hilo umesema hapo kwamba kwenda hija ni jambo moja, lakini kusafiri kupitia BAKWATA ni jambo jingine.
Huyu anaingia hivi sasa Neselu ni Alhaji Kamgunda.
Sasa uzuri wa hija unategemeana na kuna vyombo vingi mbalimbali watu wanasafirisha mahujaji, lakini ninyi kama BAKWATA pia mna staili yenu nzuri ya kuwasafirisha hawa mahujaji.
Huyu ni Alhaji Kamgunda, ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, lakini pia ndio mwenye taasisi wa Tawani wa Birri.
Leo hapo natamani kusikia nini kupitia uzinduzi huu ambapo Mufti pia tupo naye humu ndani.
Na ndio karibu, tafadhali. Huyu bwana huwa kisikia kuna safari za Uingereza, ameenda Uingereza, ameenda Japani, ameenda Libya, ameenda wapi, basi Alhaji Kamgunda huwa ndio ana mambo yake.
Kwa kweli kuna mambo mengi ambayo nafikiri yataongelewa katika uzinduzi huu, kwa sababu yupo mkurugenzi wa safari za hija kutoka makao makuu ambaye yupo hapa, atatueleza kwa upana, kwa uwazi, kwa kirefu zaidi kuhusiana na kusafiri na Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA.
Haji Kamgunda kutoka kule Kagera, yeye ni Hashim, yeye ni Hashim Alhaji Hashim Kamgunda.
Lakini kama haitoshi, pia wapo mashuhuda, manake hatuzungumzi kwa kusifia tu chombo, bali wale walioweza kusafiri na taasisi yetu ya Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, nao pia watazungumza namna ambavyo walivyosafiri na BAKWATA, walishuhudia nini katika safari hiyo, safari yao ilikuwaje kuwaje mpaka kurudi.
Huyu ni sahiba wangu sana, na ujio wake na taarifa mapema kabisa. Kwa hiyo karibu sana. Hii ndio Mwanza, nafikiri mnaijua vizuri. Haya, sasa viongozi wengine wanakuja wallahi. Haya, pale tuliposema MC atakuwa anazungumzia kwa ajili ya kupata hili bango.
Kwa hiyo wao pia watatuelezea kwa upana zaidi, kiasi kwamba ambacho nafikiri kitakuwa ni ushahidi mzuri kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kusafiri na taasisi yetu.
Hili bango sawa sawa, hili bango jamani, gharama za kwenda hija, gharama za kwenda hija naomba nizitaje kabla wahusika hawajaanza kuzitaja, unaweza kusahau.
Naam, kwa kumalizia Shehe, wito wako sasa kwa jamii nzima ya Kiislamu, kwa wale ambao wametia nia ya kwenda hija mwaka huu mara baada ya uzinduzi huu.
Gharama za kwenda hija mwaka huu ni $6,000. Gharama za kwenda hija na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni $6,000.
Mimi nitoe wito tu kwamba hija sio ya matajiri. Hija sio ya matajiri, kwa maana ya kwamba kitu kinachotakiwa kutangulia ni nia.
$6,000. Hiyo ni BAKWATA, idara ya hija, umra,
Nia ikishatangulia, alafu kipato ndio kinafuata,
Naam.
dira yetu hiyo.
kwa sababu ibada ni inahitaji kwanza nia, na unapotia nia na ukadhamiria inawezekana.
Kwa hiyo inshallah $6,000. $6,000 ananifanyia hesabu hapa kwa pesa ya Kitanzania.
Kama wewe unamiliki nyumba ya milioni 50, uliipataje?
Katibu wa wilaya ya Ilemela ananifanyia hesabu hapo kwamba itakuwa kiasi gani $6,000, ananifanyia hesabu.
Ni kwamba uliipata kwa kudunduliza mpaka ukaya. Lakini hija pia unaweza ukaweka nia na ukaweka malengo na ikawezekana.
Lakini wallahi
Kwa hiyo natoa wito kwa watu kwanza watie nia, lakini pili na imani kabisa wakidhamiria wanaweza kwenda hija.
hapa tunaona pamependeza, pamependeza.
Kwa hiyo niwaalike wale wote ambao wanatia nia, basi watie nia ya kwenda hija na Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA.
Lakini pia tunaomba hizi shughuli za mtaji huu, waandishi wa habari, tunaomba sasa hivi tuwaache kwanza wageni wetu
Asante sana.
Shukrani sana Sheikh.
watulie, alafu baadaye
Asante, asante.
Haya, huyo ni Sheikh Isa Kwezi, Sheikh wa mkoa wa Simiyu.
tutafanya mtaji huu. Kuna nini mneliana?
Amezungumza vizuri sana hapa kuhusiana na uzinduzi huu wa safari za hija kupitia BAKWATA, na amesema bana kuna kuhiji alafu kuna kuhiji kupitia BAKWATA.
Mneliana. Naam, $6,000 sawa na
Hilo ni jambo lingine kabisa tofauti.